Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na habari za leo. Miongoni mwa yale tulionayo kutoka habari za Umoja wa Mataifa hii leo, MINUSMA huko Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR yasema sheria ni msumeno kwa wanaotekeleza ukatili dhidi ya wakimbizi wa ndani, na mtoto hapaswi kubeba bunduki na kupigana vita, linasema shirika la kuhudumia watoto UNICEF. Uchumi wa dunia nao unazidi kuimarika, lasema shirika la IMF. Baki nami. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha na nikikusalimu na kuanza taarifa zetu ambazo ni kemkem. Tuanzie barani Afrika. Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, ujumbe wa Umoja wa Mataifa kulinda amani nchini humo MINUSCA umechukua hatua ili kuhakikisha wanapunguza na hatimaye kutokomeza kabisa vitendo vya ukatili katika wakimbizi wa ndani. Tupate taarifa kamili na John Kibego.
Ndani ya kambi ya wakimbizi wa ndani kwenye mji wa Bambari nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, walinda amani wa Umoja wa Mataifa wako kwenye doria, huku wakimbizi wa ndani wakiendelea na shughuli zao za kawaida. Doria hii imeimarishwa tangu mwezi Januari mwaka huu, ikiwa ni sehemu ya MINUSCA ya kuhakikisha hakuna ukwepaji sheria kwa vitendo kama vile ubakaji, uporaji na mauaji vilivyokuwa vimeshamiri kwenye kambi za wakimbizi wa ndani zinazohifadhi maelfu ya raia waliofurushwa makwao na vikundi vilivyojihami. Marie Joseph Guet ni polisi wa Umoja wa Mataifa ndani ya MINUSCA.
Il y a des plaignants qui ont reçu des solutions par rapport à leurs plaintes et d'autres, les actions, les procédures judiciaires continuent à suivre leur cours normal.
Baadhi ya malalamiko yamepata suluhisho na mengine yako kwenye mchakato wa kisheria yakifuata utaratibu wa kawaida.
Wakimbizi wa ndani wamepiga chepo mpango huu kwani idadi ya visa vilivyoripotiwa polisi tangu kuanza kwa mchakato huu imeongezeka. Nina Ketakosi ni mkimbizi wa ndani.
Donc igwe iwara ala itene ala et puis ipaye ape.
Mtu hatozwi fedha kwa kuandikisha malalamiko. Kila kitu ni bure. Iwapo mtu amefanya uhalifu, hali hii inahamasisha kutokomeza.
Ala sara ye senge tongana zo asara ye ti ngangu na e wara ayeke ye ti nyen? E gbe e tene na ala.
Polisi jamii na ulinzi shirikishi vimefanikisha mpango huu ambapo waratibu wako kambini ndio wanapokea malalamiko na kuwasilisha kwa polisi. Ferdinand Patrice Isa ni kamishna polisi.
Nous avons pour mission d'effectuer un travail de police de proximité.
Mpango wetu ni kutekeleza polisi jamii. Kwa hiyo katika vituo vyote vinavyozingira mji wa Bambari tunaelewana na wananchi, kwa sababu raia wanapokuwa na shida au wako hatarini wanakimbilia polisi na sisi tunachukua hatua mara moja.
Alors, dans les différents sites qui entourent la ville de Bambari, nous sommes en parfaite harmonie avec la population parce que la population, une fois en détresse, une fois un danger, automatiquement, elle se recourt à la police.
Tukisalia barani Afrika, zaidi ya watoto 200 wameachiliwa huru na makundi yenye silaha nchini Sudani Kusini, na idadi hiyo imefanya watoto walioachiliwa huru na makundi hayo tangu mwanzoni mwa mwaka huu wa 2018 kufikia 500. Maelezo kamili anayo Siraji Kalyango.
Hii ni awamu ya pili ya watoto kuachiliwa huru katika mpango unaodhaminiwa na shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa la UNICEF. Kufuatia hatua hiyo, mwakilishi wa UNICEF nchini Sudan Kusini, Mahimbo Mdoe, amesema hakuna mtoto anayepaswa kubeba bunduki na kupigana. Amesema kila mtoto anayeachiliwa huru siku hiyo huwa ndio mwanzo wa maisha yake mapya, na kukariri kuwa UNICEF inajivunia kuwasaidia watoto hao warejee katika familia zao na kuanza maisha mapya. Wakati wa sherehe ya kuachiliwa rasmi mjini Yambio, watoto hao walipokonywa silaha na kupatiwa nguo za kiraia na baadaye watapatiwa ushauri nasaha kama sehemu ya kuwajumuisha katika maisha mapya, mpango ambao unatekelezwa na UNICEF. Miongoni mwa watoto hao walioachiliwa huru, 112 ni wavulana, ile hali wasichana ni 95. Wote walitoka katika makundi mawili ya Sudan National Liberation Movement SSNLM ambalo lilisaini mkataba wa amani na serikali mwaka 2016 pamoja na lile la Sudan People's Liberation Army upande wa upinzani SPLA-IO. UNICEF inasema watoto wengine takriban 1000 wataachiliwa huru miezi michache ijayo.
Na punde tutakuletea mashinani. Leo tutaelekea huko nchini Tanzania ambako tutakutana na Mama Rahma. Yeye na mwanaye wanapenda kucheza pamoja. Shirika la UNICEF limempa ushauri. Usiende mbali. Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika muonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha. Tunasonga mbele na uchambuzi wetu. Uchumi wa dunia unazidi kupanda taratibu licha ya matatizo ya hapa na pale, imesema ripoti mpya ya shirika la fedha duniani IMF ambayo inachunguza mwelekeo wa uchumi duniani. Tupate maelezo kamili na Patrick Newman.
Mchumi mkuu wa shirika hilo la fedha duniani IMF Mori Obstfeld amesema kuwa wanategemea uchumi kuendelea kukua.
Well, the broad-based expansion that began
Ukuaji tulioshuhudia ulioanza katikati ya mwaka 2016 unaendelea. Baada ya ukuaji wa mwaka jana wa asilimia 3.8, tunatarajia ukuaji wa asilimia 3.9 mwaka huu na mwaka ujao.
and next year.
Hata hivyo, ripoti hiyo ya IMF inaonya kuwa maendeleo hayo yanaweza kutatizwa na iwapo mataifa yataweka vikwazo vya kibiashara.
A very important message, particularly now, not to let tensions over trade distract policymakers from the long-run challenges of making growth stronger, more resilient,
Ujumbe muhimu kwa sasa ni kuwa msikubali mvutano kuhusu biashara uwavute watunga sera kutoka changamoto za muda mrefu za kuuweka uchumi kuwa imara zaidi na pia kuwa jumuishi.
and more inclusive.
Mchumi huyo pia ameonya dhidi ya athari za kupanda zaidi kwa kiwango cha deni ambacho amesema kuwa sasa ni cha juu zaidi tangu vita kuu vya pili vya dunia.
We also see that debt levels are historically high, including sovereign
Pia tunashuhudia viwango vya madeni viko juu, likiwemo deni binafsi, na hilo linaweza kuzusha wasiwasi wakati huu ambapo sera za kifedha zinatengamaa na viwango vya riba vinapanda.
interest rates rise.
Na sasa tuelekee mashinani. Nampisha Mama Rahma, yeye anatuelezea umuhimu wa kushirikisha mtoto wake katika michezo anayopenda na kucheza na mwanaye. Shirika la UNICEF limempa ushauri.
Mimi napenda kucheza na mamangu sana kwa sababu ananipenda.
Mimi nampenda sana Rahma kwa sababu ni mtoto ambaye ananisikia na anafanya vizuri shuleni. Ndiyo, huwa tunapenda kucheza pamoja, huwa tunapenda kuchezea midoli, hasa akiwa ametoka shuleni amechoka. Siku ambayo hajaenda shuleni huwa tunapenda kucheza ukuti ukuti. Huwa nafanya hivyo ili kumuonyesha kuwa nampenda sana Rahma.
Naam, shukrani sana Mama Rahma kwa maoni hayo. Nami sina budi kukamilisha habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani siku hii ya leo. Umekuwa nami Flora Nducha. Usikose kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa mbalimbali, pia uweze kujifunza Kiswahili. Lakini kumbuka kusubscribe katika UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Habari zingine za kujia kesho Alhamis. Kwa heri kutoka New York. Asante.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.